Neema Kuu ya Kutisha. Leo ni lango la 9 Siwani mwaka wa 7. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makubwa anayotutendea. Naomba tuanze na Mathayo 26:29. Na jambo ambalo kama unampenda Mungu litakufurahisha. Mathayo 26:29. Nataka uone hiki kitu ambacho Yesu alikisema miaka zaidi ya 2000 iliyopita na ndio kimetokea sasa hivi. Sawa eh? Neno linasema hivi: lakini nawaambieni, huyu ni Yesu anasema, sitakunywa kabisa tangu sasa. Wakati huo anaongea sasa, uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya
Imekuwa
pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nirudie. Yesu alisema hivi, lakini nawaambieni, anawaambia wale aliokuwa amewapa damu ya nini? Ya ukumbusho. Anawaambia hivi, nimewapa damu ya ukumbusho, ila sitakunywa kabisa tena hii damu niliyowaachia nyie mpaka nitakapokutana na nyie katika ufalme wa Baba yangu tunywe mpya. Unafahamu kwa nini mstari huu umenifurahisha? Ni mkubwa mmoja anayesikiliza ibada hizi aliyeleta message kwa mmoja wenu, akasema hebu angalieni mstari unaofuata. Nikasema isee, kumbe kuna wanaonisikiliza hapa. Ni mkubwa kabisa, yaani mabega yake karibu yadondoke kwa nyota. Ndiye akasema hebu angalieni mstari unaofuata, kwa sababu mimi niliishia 20 na ngapi? Na 8. Kwa hiyo basi mimi naomba hata kama sasa ulikuwa na wasiwasi kwa habari ya damu nyeupe, Ufunuo ngapi? 11:6. Hii si nyekundu? Hii ni nyeupe lakini ni damu. Sawa eh? Hii ni damu ya ondoleo la nini? La dhambi inayotokana na nini? Mzabibu. Sawa? Na hii ni damu ya ondoleo la tunaanzia uasi, uovu, ndio na dhambi humu, alafu ukaidi, kafiri na vinyago. Kwa hiyo kumbe unapoondoa dhambi kabla ya uasi na uovu, mambo yako pale pale. Kwa hiyo kwa kweli nilipouona mstari huu jana, nimemtukuza Mungu sana. Nikasema utukuzwe wewe Mungu ambaye unatuongoza wewe mwenyewe. Mimi naamini mpaka hapa tulipofika, kama ulikuwa na wasiwasi, umeshajua kwamba tuko kwenye njia yenyewe. Kwa hili tu, kwa mstari mmoja tu. Huu mmoja. Sasa huo ufalme nao uongelea umeshauona. Na hiyo damu mpya umeshaiona. Anasema iko damu mpya kabisa ya Mungu Baba ya msamaha. Kwa hiyo leo naomba tuanzie hapo kumshukuru Mungu kwamba kumbe hata yule aliyekuwa na wasiwasi na mashaka na hofu na woga ameshajua yuko sahihi, wala hajapotea. Itika ndio sawa eh? Kwa hiyo kwa kweli, kwa Hii nyekundu ni 26 mpaka 20 na ngapi? Na 8. Sawa? Hii mpya anayoongelea ndio nyeupe. Siku moja, lango moja, Mungu alinionyesha kitu cha ajabu sana kilichokuwa kinatafutwa siku zote kikashindikana. Alinionyesha glass. Glass inaanguka hivi, ina maji lakini hayamwagiki. Inasimama tena inadondoka hivi, halafu haimwagiki. Halafu inakwenda tena upande huu, halafu hayamwagiki. Inakuja tena namna hii, hayamwagiki. Nikamwambia Mungu ni nini? Akasema wanataka damu imwagike lakini haimwagiki. Kwa kweli, halafu kilichonifurahisha haikuwa nyekundu, ilikuwa nyeupe. Basi na ni wiki hii. Kwa hiyo naomba kila mmoja aanze kwa kumwambia Mungu asante, nimeshajua niko salama na niko sahihi. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu kabisa. Ninakubariki na kuinua kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unaendelea kunitendea. Baba, ninakupenda kwa mambo haya makubwa unayozidi kuyatenda. Kweli kweli Bwana, hakuna kama wewe. Ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote unayonitendea. Ninasikia kubariki, nasikia kuinua, nasikia kuhimidi na kusujudia, kwa kuwa ni Mungu unayetuongoza mwenyewe. Tunapiga makofi ya shangwe kwa ajili ya hayo unayotenda kwa ajili ya imekuwa. Sasa tunashukuru kwa sababu kituo hiki kimeletwa na Mungu kutusamehe bure. Ndio maana ametupa damu ya nini? Ya msamaha, ambayo kumbe Bwana Yesu alijua itakuja baada ya miaka 2000 ijayo wakati wake. Akasema tu damu mpya. Jamani. Sasa jambo la pili ambalo nataka tumshukuru Mungu liko katika kitabu cha Yeremia 44, na lenyewe linatokana na Mungu kutusamehe bure. Ndio tumefika hapo katika Yeremia 44 mstari wa ngapi nimesema? 17. Yeremia 44, Yeremia 44 17. Neno linasema hivi: wale ambao mliwahi kuwa walokole wazuri mkawa wana maombi, naomba mnisikilize vizuri kwenye mstari huu. Wale mliokuwa wazamiaji, haya sikia. Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni. Wewe kumsikia eh? Malkia wa wapi? Wa mbinguni. Wewe mnafuatilia ninyi ili muone kama kituo chenu kinasema hivi. Na kummiminia sadaka za kinywaji kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Yerusalemu ni nini? Hata Yuda. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za vinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa. Nasi tulimfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka, anarudia rudia, za kinywaji. Je, tulimfanyizia mikate ili kumwabudu na kumiminia mamiminiko waume zetu wasipokuwapo? Ndipo Yeremia akawaambia watu wote, wanaume na wanawake, yaani watu wote waliompa jibu lile. Kwa hiyo wakati Yeremia anawaambia jamani, acheni mambo mabaya, wanamwambia hapana, sisi sadaka tutampa nani? Malkia wa mbinguni. Kwa maana nyingine alikuwa juu ya beberu. Ukiomba anakuletea ndoto, ukifikiri ni nani? Kumbe ni nani? Malkia wa mbinguni. Atakuletea maono kabisa. Oh, Mungu amesema nami nilipokuwa mlimani. Kumbe aliyesema na wewe ni nani?
Malkia wa mbinguni, kwa sababu alikuwa anapokea nini? Sadaka, uvumba. Uvumba maana yake nini? Maombi. Ndivyo tunavyosoma katika Ufunuo wa Yohana 8:3-5. Uvumba. Ufunuo wa Yohana 8:3-5 na tafsiri maana ya uvumba kwamba ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, anapokea nani? Sasa tunamshukuru Mungu kwamba beberu hayupo na malkia wa mbinguni naye hayupo. Kumbe ndio maana Mungu ametoka huko akaamua kuja kuwatafuta watakatifu wakao wapi? Juu ya nchi. Kulikuwa na msumbufu mmoja. Utaki nini? Ndio imeshatoka hiyo. Shika neno. Maombi yako hayatapokelewa na malkia wa mbinguni, yatapokelewa na Mungu mwenyewe yuko hapa. Tena wewe sio maombi bali nini? Shukrani. Huyu pia alikuwa analeta vurugu. Licha ya beberu, huyu naye alikuwa analeta nini? Vurugu. Anaitwa nani? Malkia wa mbinguni. Sio wa mbingu, wa mbinguni. Kunataka tumshukuru Mungu kwamba kusamehewa bure na Mungu tunayoyaona na yale tusiyoyaona ni jambo kubwa kuliko ambavyo ungeweza kufikiria. Mama, wewe ulikuwa mwana maombi mzamiaji, amevaa kitambaa kizuri kweli. Huyo hapa namfahamu kabisa. Alikuwa anapanda mpaka mlima Kilimanjaro kuomba na bendera ya maombi. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba umeona Kiriath Sipati hayupo tena. Lakini naomba uunganishe na hiyo ni malkia wa Kushi na malkia wa Sheba. Huyo nimesema ni ngapi ngapi hiyo? Yeremia 44:17. Malkia wa Sheba ni Matendo 8:27. Alafu kuna malkia wa Kushi wani Wafalme wa Kwanza 10:1-13. Yes, alafu huwa kuna yule anaitwa Artemi. Huko Matendo 19 ngapi? 24 mpaka 35. Kwa hiyo hawa walikuwa bado wapo. Sawa? Wanaitwa nani hao jamani? Malkia. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili kubwa kabisa ambalo Mungu amelifanya kupitia kutusamehe bure tunaoonekana na wale ambao malizia na wasioonekana. Tena wasioonekana walikuwa ni wavurugaji zaidi kuliko wale tunaoonekana, kwa sababu yale unayoyaona kwa macho yanatokana vile visivyoonekana. Kwa hiyo naomba basi umwambie Mungu, ninakushukuru kwa kutufikisha hapa kutokana na wewe kutusamehe bure. Sijui mna furaha kama mimi? Ndio. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako na kubariki na kuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Wewe unastahili kubarikiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuhimidiwa. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia, maana umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Asante kwa kumfuta huyu malkia wa mbinguni aliyekuwa akipokea shukrani. Baba, asante kwa kumetenda mambo makubwa. Jina lako libarikiwe, Pale mpaka 35 ili ujue